Bwana mtazamaji wa Neli TV, niko na shabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans kuyazungumza yale ya kimichezo. Kwanza hongereni kwa ushindi wa jana dhidi ya Singida Black Stars na maiweni kwa wakimbia rasmi.
Kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutubariki jana kushinda kuingia fainali. Kwa fainali tutaenda kucheza na Azam Pemba. Sisi tunasikitika angalau tumeingia fainali. Sisi tumesikitika angalau tumeingia fainali. Kitendo alichokifanya Azam kitendo alichokifanya mimi sijapendezewa na wala sijalizika mpaka leo. Azam kaenda kutukimbizia mshangazi wetu, yaani Azam kaenda kutukimbizia mshangazi wetu, sisi tunaumia mpaka leo. Ila yeye Azam ataenda kutueleza kwa nini alikimbia na mshangazi wetu.
Fainali.
Sisi tunakwenda Pemba kumfuata Azam kumwambia neno moja tu, Azam, kwa nini ulikimbia na mshangazi wetu? Na mshangazi wetu sasa hivi ndio ushakuwa ufai. Mshangazi kama ushakuwa ufai, sasa hivi mshangazi unampa kila mtu ana nani tu utamu, kila mtu anakula. Mshangazi maana yake kashabadilika sasa, kama kila mtu anamlambisha utamu. Kwa hiyo sisi tumeumia kwa hiyo.
Simba wamefeli wapi dhidi ya Azam FC?
Simba ukisema wamefeli wapi dhidi ya Azam FC, maana kama Simba nyuma alikuwa anafanya vizuri.
Mara mbili mfululizo na Azam.
Nimekuambia Simba sio kama wamefeli wapi. Hivyo labda nikuulize mwandishi unavyonioji. Hivyo Simba lini wamecheza vizuri? Wewe uliwahi kukumbuka mara ya mwisho Simba wamecheza vizuri lini?
Bado ya Azam.
Bado Azam si walikufa? Na Iso wamekufa? Na Yanga si wamekufa? Simba hajapata raha. Yaani mashabiki wa Simba kufurahi Simba Day na siku kipindi cha usajili. Ikifika kipindi hiki Simba hawezi kufanya. Na sasa hivi Simba tena kashakuwa anagawa utamu. Akienda kwa Yanga anatoa, akienda kwa Azamu anatoa.
Wamemsajili kijana kutoka Mbeya City Mgosi.
Solution sio kumsajili kijana. Ujue tatizo la Simba sio shida wachezaji na wala sio shida benchi la ufundi. Shida ya Simba ni viongozi. Kama viongozi wataendelea kuwa wale wale, bado watapigwa kila siku. Na Azam kashawajulia jinsi gani wanapigika. Kwa hiyo wataendelea kupigwa. Bado kuja kupigwa kwenye ligi, bado kuja kupigwa na CRDB. Wataendelea kupigwa na Yanga, wataendelea kupigwa na Azam mpaka uongozi ukiondoka. Uongozi wa Simba wa kawaida kabisa. Uongozi wa Simba wa kawaida mno. Kwa hiyo utaendelea kufungwa sana. Kwanza uongozi wa Simba hauna siri. Yaani viongozi wa Simba friji lao haligandishi. Sio watakosa kufungwa. Na sasa hivi mashabiki wa Simba washazoea.
Kufungwa.
Haya, hakuna shabiki wa Simba asiozoea. Mashabiki nao walikuwa wanapata shida, ila sasa hivi nao kina Mnandi washazoea. Wanatuambisha utamu tu. Kwa hiyo maana sasa hivi sio wageni tena kwenye kutugawa wao utamu. Sisi tunaendelea.
Tuzungumzie kidogo kuhusu Engineer Hersi. Tumeona jana amevuka boda mpaka Uganda na dili ni kwamba huenda alienda kumsainisha Allan Okello. Baada ya dakika chache tunamshuhudia mwamba yuko Zanzibar kushuhudia chama lake.
Kwanza ukimtaja Engineer Hersi, mimi nampa pongezi sana Engineer Hersi. Engineer Hersi sisi tulivyoenda kumchagua Polisi Messi, kwa sababu Engineer Hersi sisi tulienda kumchagua sehemu moja inaitwa Polisi Messi kule Oysterbay siku ya uchaguzi. Hawa mashabiki wa Simba walishika vipaza sauti kama hivi, wakawa wanatudharau sisi, tumeenda kumsajili muuni, tumeenda kumchagua muuni, Kijana mdogo, kijana anavaa suruali ya kuchanika.
Kijana mdogo.
Ila sasa hivi hawa mashabiki wa Simba walijua kama sisi tulivyoenda kuchagua, hatujaenda kuchagua suruali kuchanika, sisi tulienda kufuata akili yake. Engineer Hersi tokea aje Yanga hajawahi kuweka bato na Simba ya wachezaji, mchezaji akachukua Simba. Huo ndio uzuri wa Engineer Hersi, hajawahi kuweka bato na Simba, Simba wakamzidi Engineer Hersi kwa mchezaji, hajawahi.
Aliingizwa chaka dhidi ya Balla Conte.
Balla Conte kaingizwa chaka jana juzi, jana hujamuona tena? Mimi nawaambia asitolewe kwa mkopo. Balla Conte alikuwa hajaelewa mfumo jana, hujamuona jana? Kacheza namba 5 na kacheza vizuri, si ushaelewa? Kwa hiyo sisi hatujawahi kuingizwa mfumo. She wangu Yanga wanamtaka kijana wa miaka 25 Lulu sasa hivi ndani ya Afrika Mashariki na Kati, Allan Okello. Simba wanakaa kumfikiria kumrudisha Chama. Hapo ndo kuna utofauti kati ya Simba na Yanga.
Pengine hujasikia kuna mchezaji striker Kutokea Malawi anafanya vizuri, ndio Simba wako kwenye hatua za mwisho kukamilisha usajili wake.
Striker kutoka Malawi. Simba Ligi gani ya Malawi?
Na anafanya vizuri. Jina limetoka kidogo.
Ligi ya Malawi. Hatutamsubiri aje ligi ya Malawi. Sisi tukizungumza striker tunaenda kuchukua Ulaya. Tena Ulaya sio kwenda kuchukua kwa mkopo au kamaliza mkataba.
Kina Depo.
Ukimzungumzia Depo katoka ligi ya Poland. Ukizungumzia ligi ya Poland ni Ulaya. Si ushaelewa? Kachukuliwa kaenda mkataba Engineers kavunja na Poland kule bilioni milioni 721, na nadhani mshahara atalipwa si chini ya 200 kwa sababu kule Poland mshahara alikuwa analipwa 150. Kwa hiyo sisi sasa hivi usitawalisha usawa, unaona hapo tayari kashachanganyikiwa jibii, si ushaelewa? Sisi usitufananishe na Simba
Hawa watu wa kutamba kila siku, wachezaji wao wanawapigiza kelele, mwisho wa siku anakuwa Balakonte.
kama vile sisi tunazoea kutamba kwa sababu tunawafunga wao. Sisi mchezaji wetu akiwafunga Simba ndio sisi tumefurahi, si ushaelewa? Kwa hiyo GB sisi tunawaambia si wachezaji wetu wakimfunga Simba tu kazi tuliomtuma kashaifanya akamaliza.
Mnamtaka Mpanzu.
Mpanzu sisi hatumuhitaji, ila
Sana na
sikiza, Mpanzu sisi sio kama tunamhitaji, Mpanzu anatuhitaji sisi, na ndio maana unamwona Mpanzu akili ipo Yanga, mwili upo Simba, hawezi kucheza. Unaelewa? Hawezi kucheza Mpanzu. Mpanzu sio sisi tunamhitaji, Mpanzu anahitaji zaidi Yanga kuliko Yanga kumhitaji Mpanzu. Mfano unamuona wamemwambia hawezi kuondoka mpaka mkataba afanyaje, amalize. Sasa yeye anawaonyesha sasa, mimi na nyinyi nani atakuwa zaidi? Sisi tunasubiri tuone picha mwisho wake.
Kwamba alitaka kuondoka.
Mpanzu anataka kuondoka dirisha kubwa mpaka dirisha hili, ila sisi hatuna shida. Sisi tukihitaji mchezaji, muda na wakati utafika, atakuja. Uzuri sisi wachezaji tukichukua Simba tunapata faida mbili, mchezaji anacheza Yanga alafu pili anatogea siri za Simba, ndio sisi tunafaidi. Ila sisi tunawaomba tu sasa hivi wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga tusafiri twende Pemba, tunaenda kugombana na mgomvi wetu. Kwa nini katukimbizia mshangazi wetu Azam FC?
Azam FC. Kakimbizwa na under 20.
Tunataka twende Pemba tukamuulize Azam kwa nini katukimbizia mshangazi wetu. Lazima ataenda kutueleza Azam.
Bwana nikushukuru sana.
Asante.